Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe.
Naitwa Fatna Mfalingundi, ni afisa mawasiliano Chuo Kikuu Mzumbe. Tukiwa tunaelekea kusherehekea siku ya wanawake kwa mwaka 2024, basi nami ninaungana na wanawake wenzangu katika kuwasilisha ujumbe kwa jamii ya kwamba kuzaliwa mwanamke ni baraka kubwa sana, kwani Mungu ameweka nguvu kubwa sana ndani yetu ambayo wenzetu hawana. Mwanamke naturally anazaliwa kuwa ni kiongozi na ni mlezi wa familia ambayo ndio inajenga taifa. Mimi ni mama wa watoto wawili, ni mfanyakazi, ni dada, ni binti ninayetegemewa na wazazi, lakini pia ni mwanajamii. Nina masaa 24 tu kama ya watu wengine ya kutekeleza majukumu ya nafasi zote nilizozitaja hapo. Na hasa kubwa ni ya kuwa mama mlezi, hasa nyakati za usiku, kwani nina mtoto mdogo na muda mwingi ninautumia wakati wa usiku kumhudumia. Lakini asubuhi kunapokucha, ninatakiwa kuwa sehemu yangu ya kazi, kutekeleza majukumu ambayo nimeaminiwa nayo, kuhakikisha mchango wangu unaifanikisha taasisi kufikia malengo yake kwa wakati uliojiwekea. Ninasikia fahari sana ninapoondoka ofisini jioni nikiwa nimekamilisha malengo yangu ya siku. Ninafurahi zaidi ninapowaza kuwa ninaenda kuanza kazi ya kumhudumia mwanangu mpaka jioni, lakini wakati huo huo ninatakiwa kushiriki katika shughuli za kijamii ikiwemo misiba, kufanya shughuli za uendelezaji za kimaendeleo kwenye maeneo ninaloishi. Zote hizo ninazifanya, silalamiki, lakini ninafurahia kuona kwamba Mungu ameweza kuweka hicho kipawa kikubwa ndani yangu na majukumu yote hayo ninayafanya kwa upendo na wito mkubwa sana. Namshukuru sana Mungu kwa kuniumba kuwa mwanamke na bado nikaweza kufanya majukumu mengineyo ikiwemo ya kuleta mkate nyumbani. Ujumbe wangu kwa wanawake na wasichana kwa mwaka 2024 ni kwamba kuzaliwa mwanamke ni baraka. Tunaweza kufanya kila tunachotaka kwani Mungu ametupa kipaji hicho. Mabinti ninawasisitiza wasome na wajishughulishe kutafuta fedha zao. Watambue kwamba ndoa sio ajira. Hivyo kila mtu anao uwezo wa kufanya kazi na kuweza kujiletea maendeleo ambayo anayataka. Na mwanamke unapokuwa na uhuru wa kiuchumi, basi unakuwa huru mazima, hata uhuru wa kifikra. Hivyo ninawatakia heri wanawake wenzangu wote pamoja na wanajamii wote katika maadhimisho ya siku ya wanawake kwa mwaka 2024.
Mzumbe.